Tuangalie pointi ya pili hapo. Kwa nini Yusufu walimsahau? Hivi kuna mtu ananielewa? Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Ukisoma Zaburi 105 mstari wa 17. Zaburi 105 mstari wa 17 anasema hivi: alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Biblia inasema Yusufu aliuzwa utumwani, akafungwa gerezani, akakaa kule mpaka ulipowadia wakati wa neno lake. Ule wakati ulipofika alikumbukwa.
Amen.
Alifanya nini?
Alikumbukwa.
Hapa natamani kutie moyo kwenye kitu kinaitwa uvumilivu. Nini? Yusufu, kulikuwa kuna wakati Mungu alishaga uamuru kwamba ukifika ule wakati lazima atakumbukwa, lazima atatolewa gerezani, lazima historia yake itabadilika. Sasa kinachohitajika kwa Yusufu ni kuwa na uvumilivu, kujua kwamba Bwana hajanisahau. Kuna watu wengi ile hesabu yao inapokataa wanahisi Mungu amewasahau. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wewe unaweza ukapiga hesabu kwamba Mungu atatokea mwezi wa 6, kumbe Mungu kwenye time, kwenye muda aliyokupangia atakuja atokee mwezi wa 12. Sasa kile kipindi cha kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 unahitaji na uvumilivu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukienda kwenye Wagalatia anaelezea tunda la Roho. Tunda mojawapo la Roho ni uvumilivu.
Amen.
Kuna uvumilivu ambao waga sio wa kibinadamu. Mungu akianza kutembea na mtu yeyote, kuna wakati utatumia uvumilivu wako utaisha. Mungu ataruhusu uvumilivu wako ufanye nini? Uishe. Alafu pale unaanza kuhitaji uvumilivu wa Roho Mtakatifu. Kuna tunda la uvumilivu linatakiwa sasa lifanye kazi wakati huo. Kuna watu wamepoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani kuna uvumilivu ambao Yusufu alikuwa nao, kwa sababu muda aliyokuwa ametarajia kwamba muda huu mimi nitakuwa nishatoka gerezani, alishangaa ule muda unaendelea kwenda, unaendelea kwenda. Na wakati wa muda unaenda, hatakiwi kuona Mungu amemsahau, hatakiwi kuona Bwana amemwacha. Watu wengi kile kipindi ambacho tulitarajia isipokuja, isipoenda sawasawa na matarajio yetu, tunawahi kusema Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Haitakiwi kuwa hivyo. Lazima ujue kuna wakati Mungu ameukusudia, kuna wakati maalum ambao Mungu anaujua, na huo wakati unapofika waga lazima ukumbukwe. Huo wakati unapofika lazima Bwana aje kukutoa mahali ulipo.
Amen. Amen.
Haijalishi uko mafichoni kama Daudi. Daudi alikuwa yuko mafichoni, alafu Eliabu alitangulia. Eliabu ndiye aliyekuwa ametangulia kuchukua ile nafasi ya Daudi. Yaani kama ni mafuta ile siku, basi angemwagiwa nani? Eliabu. Lakini kwa sababu Mungu kuna mtu amemkumbuka na Mungu ameshasema iwe iweje, lazima Daudi leo apakwe mafuta ya kifalme. Eliabu alipoenda pale, Mungu alikataa.
Amen.
Hivi ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wewe unafikiri umekaa hapa, unajua ni watu wangapi wameshaenda kwenye kazi ambayo ni ya kwako, ila wao wameshaenda. Biashara ni ya kwako, ila wao wameshafanya nini? Hela ni ya kwako, lakini Eliabu ameshaenda. Ndoa ni yako, lakini Eliabu ameshafanya nini? Ameshatangulia huko. Mungu asipoingilia kati. Ibrahim, kuna jamaa alitaka achukue mke wake, si ndio? Yule Abimeleki, Mungu aliingilia kati. Huwa kuna kina Eliabu. Yaani nafasi ni ya kwako, Mungu alishaga ikusudia kwamba hii ni ya mtu fulani, lakini itakapofika ile time yeye ndo anaingia pale, yeye ndo anakuwa wa kwanza. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ujue kufuatilia. Ukisoma kitabu cha Esther utaelewa hichi kitu ninachokiongea. Kuna siku mfalme alikosa usingizi, akasoma vile vitabu Wale wafalme wa zamani walikuwa wanaandika vitabu vya ukumbusho. Hata sasa hivi ukienda kwenye hizi ofisi za watu wakubwa, haleluya, kuna documents. Mfalme alipokosa usingizi, Mungu akamsisitiza akasome vile vitabu, akaenda kuvisoma. Wakati anavisoma akakutana na habari kwamba kuna siku watu walitaka wamuue mfalme.
Amen.
Alafu Mordekai ndiye akatoa taarifa, wale watu wakagundulika, wale watu wakawa wameuawa. Haleluya.
Amen.
Wale watu wakahukumiwa wakauawa. Ikaandikwa kwamba Mordekai aliwahi kuwashtaki watu wanaotaka kumuua mfalme, wanaotaka kumpindua. Wale watu wakashtakiwa wakahukumiwa. Mfalme wakati anasoma akakutana na ile habari ya Mordekai.
Amen.
Mfalme akauliza, huyu Mordekai baada ya kufanya hili jambo zuri na la muhimu kwa ajili ya mfalme na kwa ajili ya nchi, alitendewa nini?
Amen.
Wale wakuu wa mfalme akasema hakutendewa lolote, iliandikwa tu kwenye rekodi. Mfalme akasema hivi, nendeni mumtafute Mordekai, natakiwa nimfanyie kitu.
Amen.
Sasa mfalme alipotoka ndani ya kile chumba cha kifalme, alipoingia barazani sasa, wa kwanza aliyekutana naye anaitwa Hamani. Akamwambia Hamani, hivi mtu ambaye amefanya jambo linalompendeza mfalme atendewe nini? Hamani akajua hivi kuna mtu ambaye amemtendea mfalme jambo zuri kunizidi. Hamani akajua ni yeye. Hamani akasema hivi, kwanza apewe yule mnyama anayetembelea mfalme, alafu azungushwe nchi nzima, apewe mavazi ya kifalme, apigiwe mbiu na itolewe amri watu wote wamsujudie nchi nzima. Mfalme akamwambia hivi Hamani, nenda, hayo yote uliyosema lisipungue hata neno moja, nenda ukamfanyie Mordekai. Hamani alitaka kufa. Wakati huo Hamani na Mordekai tayari wana bifu. Hiyo inatokea kipindi ambacho Hamani ameshatoa ule waraka wa kuwaua Wayahudi. Alafu Esther ameshaenda kwa mfalme. Esther alipoenda kwa mfalme, cha kwanza kuongea shida, alimwambia tu mfalme, nataka tutengeneze karamu. Wakakaa karamu pamoja na mfalme pamoja na Hamani, wakala wakanywa. Walipomaliza kula na kunywa, Esther kuongea shida, akasema mfalme, naomba karamu hii niifanye tena kesho, alafu nitakualika wewe na Hamani. Mfalme akasema hamna shida, wewe unachotaka nitakupa, hata nusu ya ufalme nitakupa. Sasa ule usiku wakati wanasubiria kesho yake wakae sherehe nyingine, Hamani akasema kwanza malkia ashanialika. Yaani mimi ndo ninaalikwa, mimi naalikwa na malkia kwenye sherehe ambayo tunakaa mimi na mfalme. Alafu pia wakati huo huo mfalme ananiuliza nani atendewe jambo la heshima. Hamani akasema ni mimi. Kumbe hiyo nafasi ni ya nani? Mordekai. Siku moja nilikuwa nasoma pale nikajiuliza, inakuwaje mfalme anatoka kuona ule waraka, kuona vile vitabu vya ukumbusho, alafu wa kwanza anayekutana naye ni Hamani? Kwa nini hakutani na Mordekai? Nikagundua kwamba sisi watu ambao tuna vitu vizuri, sisi watu ambao Mungu anakuwaga ametukusudia, huwa kuna namna ni kama vile adui anatakaga kutuovertake, anataka akutangulie.
Amen.
Kuna uwezekano mtu akawa anamtafuta Prophet Baraka, alafu mwingine akaenda kuchukua nafasi yangu, ila Mungu akiwa amesema hiyo ni ya kwangu, ataingilia kati, atamwambia wewe sio, hii nafasi ni ya prophet. Mtu mmoja aseme amen. Anataka kuchukua kazi yako, Mungu ataingilia kati. Huyo Hamani anataka kuchukua baraka zako, Mungu ataingilia kati, atasema hapa hachukui nafasi hiyo, nafasi ni ya kwako.
Amen. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.